Komoni.
Dadu, unaweza ukainuka.
Chiwelu mwana wa mfalme, ninaikumbuka sana ndoto yako ya jana. Ndoto yako ilikuwa hivi.
Chiwelu binti mfalme, huyo kijana uliyempenda hakikisha kwamba usimuache, maana huyo ndo mkombozi wa kijiji atakayesababisha kuondoka kwa njaa, shida, lakini pia kijiji kitakuwa na amani.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mimi, mimi ni kijiji, na kubwa zaidi mimi ni wewe.
Unamaanisha nini kusema mimi ni wewe?
Nginja nginja hiyo inayofuata tunapoteana. Angalia pale.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mimi, mimi ni kijiji, alafu pia mimi ni wewe.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Unajua jana nimetoka kwa kina Sada. Yaani wale mabinti ni watu wazuri sana. Ni mabinti ambao kwanza tu wapo vizuri na watu. Nimefika unajua jana wamenipa mbegu. Hata Sada ni binti mzuri sana. Yaani kabinti kalembo, yani afu kametulia sana hapa kijijini kaka, kale katoto. Najua una ukaribu sana na Sada. Lakini ili swala la kumuoa Sada umefikia wapi kakaangu? Na pia nilikuwa naona ni jambo zuri sana kama endapo utamuoa Sada. Kwa sababu cha kwanza ni binti mstaarabu. Cha pili ni binti mpole sana. Pia ukimleta hapa nyumbani ana uwezo kutusaidia baadhi ya vitu. Na kama unavyojua hapa kijijini sasa hivi pana swala la ukame. Muda mwingi tunashinda sana kwenye kumwagilia mazao. Ukimleta hapa Sada atatusaidia kwenda hata kumwagilia. Tutakuwa tumeongeza familia pia. Hata mwenyewe kazi zitakuwa zimepungua kakaangu. Mimi nakuomba umlete Sada hapa nyumbani. Itakuwa ni jambo jema sana.
Umemaliza kazi zako?
Hapana.
Yaani mimi nikajua umemaliza kila kitu ndio maana unaongea hivyo. Ni vema na haki ukienda kumalizia kazi zako kuliko kuongea mambo ya kijinga. Nilitegemea unaongea vitu vya msingi sana kuhusiana na kijiji chetu. Unajua wazi kwenye kijiji chetu hakuna mvua, vyakula vya tabu, ukame umekisiri kijiji kizima. Ha? Yaani dadangu unakuja unampambania msichana mwenzako. Eti unaongelea habari za Sada. Kweli dadangu?
Nenda zako huko kafanye kazi. Ukuage siku zingine man. Mbona we uolewe? Mbona we uolewe? Nenda zako huko kafanye kazi. Nadhani rahisi man. Wewe bagia man.
Gumbwa mwanangu, hivi vijana wa siku hizi mkoje? Sisi kipindi chetu vijana, kijiji kilipokuwa kina shida, tulikuwa tunasimama kutetea kijiji, tukiwa kama alama ya kijiji. Tulikuwa tunasimama kutetea kijiji chetu. Lakini nyinyi vijana wa saizi na washangaa, kijiji kiko kwenye shida, lakini mmekaa mmetulia. Sijui mnafikiria nini?
Baba, si tunaweza vipi kwenda kwa mfalme tukapaza sauti? Alikuwa mfalme ana uongozi wake, na yeye atakuwa aenda kupaza sauti huko kwenye mizimu, na sisi vijana kwenda kule. Alafu baba, unataka utambue kwamba sisi hatutaki kuanzisha maandamano.
Hakuna maji Gumbwa, mvua hazinyeshi, ukame umetawala, lakini mnashindwa kumsumbua mfalme, mnakaa kimya. Utafikiri sio vijana wa saizi.
Tutakuwa tuzidi kusonga mbele na kumwombea mfalme wetu azidi kusonga mbele na amani ya kijiji hiki kizidi kutawala kama jinsi ilivyo mila na desturi. Sasa baba, unavyolalamikia maji, chakula, kwani chakula upati baba?
Napata.
Maji upati?
Maji gani? Maji wanaenda toka mawio, wanarudi machweo. Utasema ni maji hayo? Maji gani hayo?
Sawa, lakini mimi nadhani kwamba tungemwachia tu mfalme mwenyewe. Naamini kwa kupitia miungu ya kijiji mvua itanyesha. Na sidhani kama kuna kosa lolote ambalo limetokea hapa kijijini.
Gumbwa, nilijivunia sana nilipopata mtoto wa kiume, lakini mpaka sasa na wasiwasi na wewe.
Mfalme, maneno aliyozungumza jana mzee Daudi, mimi sijapendezewa nao kabisa. Fanya jambo mfalme, fanya kama ulivyowafanyia wazee wengine. Hii haijakaa sawa mfalme. Mimi naumia mfalme wangu. Nakupenda mfalme.
Komoni.
Dadu.
Luta, mbona siku hizi umekuwa hupatikani kabisa? Hata nyumbani kwetu hufiki.
Unajua wazi hali ilivyo kijijini. Kuna ukame mkubwa sana. Ha? Na unajua kule bondeni mimi na mashamba ya mama na ya kwangu. Hivyo nahangaikia sana maji kumwagilizia baadhi ya mazao ambayo yanakubaliki kipindi cha ukame.
Sasa swala la ukame ndio linakufanya usije kwetu kabisa?
Kufika kwenu nitakuja kufika. Ila kwa hali ilivyo, unajua sisi kwetu upatikanaji wa chakula ni tabu. Hivyo napambana.
Luta, naomba unioe. Wasichana wenzangu wote wameolewa. Siku zinazidi sasa kwenda Luta. Naomba unioe niheshimike hapa kijijini.
Sada, naomba usahau kabisa kuhusiana na mimi. Hali sio nzuri katika kijiji chetu. Kijiji kikikaa sawa, mvua zikianza kunyesha, mazao yakianza kupatikana, unadhani utakula nini mimi nikikuoa wewe? Jitahidi kunisahau. Mapenzi ni hisia.
Igambalila
Luta,
Baba igambalira yaliyu mama igambalira yaliyu mama.
Luta, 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 mimi nakupenda.
Ah, sawa. We ambaye unajikuta kama we mbabe sana, kukaa pale kwa mfalme isiwe chanzo cha kunibia mpenzi wangu, na habari zako ninazo. Achana na mpenzi wangu.
Oya, muulize Mage vizuri, atakwambia mimi ni nani.
Oya, kuwa na akili babu. Kuteuliwa tu na mimi kula zangu zilihusika, wewe ukalinde kwa mfalme pale. Kwilika, achana na Mage. Sio mpaka kijiji chote hiki kijulikane. Mimi tu sio kama nilishindwa kukaa kwa mfalme nimlinde, ila kwa sababu hizo kazi sio wote tukae pale, wengine tunatakiwa tukisaidie kijiji. Sawa? Kwa kuonekana tu huwezi kukata visiki, huwezi kulima, ndiyo chanzo tu cha kwenda kumlinda mtoto wa mfalme, lakini sio kwa uwezo wako. Hujaua simba, hujaua mamba, hujaua chui, wala useme una ushupavu wa kiasi gani. Oya, kwenye mapenzi mwenza mimi nachanganyikiwaga. Kwilika.
Sikia. Kwanza inabidi ukaulize. Kamuulize vizuri Mage, Tiger ni nani? Nakumbuka usiku watu wanalala. Huo usiku jiulize sisi ninafanya nini? Kae vizuri na Mage. Muulize mimi ni nani.
Oya, babu! Kwa hiyo Mage ndio inasemekana, sio inasemekana. Mnapeana vitu ambaye hivyo. Kwa vitu vyote anavyonionga mimi, ina maana kwamba mnapeana mapenzi, vitu aniletea mimi anipendi. Oya, babu, mimi chizi na nishakumaki. Oya, ulipo damu zita ja. Mjomba unaziweza ambaye hivyo. Oya, haina shida, haina shida. Yaani hapa ja poa, ambaye unalinda pale, nishakujia, nitakuja. Yaani tuonane. Ya. Wewe yaani nikwambie kitu kimoja, tutarudiana. Ambaye sawa.
Komoni.
Dadu Mwakinego, karibu.
Asante Gumbwa. Nimekuja hapa, nimezipata taarifa zako, lakini nataka nikwambie kitu Gumbwa. Hao ambao uko upande wao wakitaka nzi wasiwafuate, basi waache kula vitu vilivyooza. Na inavyoonekana wewe unafurahia sana hivi ambavyo vinaendelea hapa kijijini. Unafurahia ukame, unafurahia njaa, unafurahia tabu na mateso ambazo tunazipitia sisi. Gumbwa, kwa upande wangu mimi siwezi kukubali. Siwezi kuangalia familia zetu zinateseka. Siwezi kuangalia kijiji changu kinaangamia. Oh, ga Gumbwa. Oh, ga.
Nisikilize Mwakinego, wewe uko peke yako, lakini mfalme yupo na watu wengi sana. Hivyo nguvu yako wewe ni ndogo sana, huwezi kushindana na mkubwa wa himaya hii. Sasa mimi kuja kukupa taarifa ni kwamba Sikutaji wewe uzuriki kwa jambo lolote lile, na ndio maana nikakuletea iwe taarifa iweze kutulia.
Bado haujabadilika. Wewe ulikuwa zaidi ya ndugu yangu, ulikuwa kila kitu kwenye maisha yangu, lakini usaliti wako ndio uliokuponza. Unafikiri sijui? Najua kila kitu kuhusu wewe na Malikia. Najua kinachoendelea kwako, na ndio maana wewe siku zote uko upande wao. Gumbwa, narudia tena, ikukae kwenye akili yako siku zote, maneno yangu yajirudie kwenye fikra yako. Sitokubali kijiji changu kiteseke.
Sawa, mimi maneno sihofii sana wala siyaogopi, kwa sababu mimi ni muungwana. Nikivuliwa nguo ni lazima tundachutama.
Basi mimi sio muja mwenye maneno mengi, vitendo vyangu vitazungumza. Uga uga Gumbwa.
Mwakinego, furaha yangu mimi ni Hamida, malkia wa kijiji hiki. Iwe kwa damu, iwe kwa maji, iwe kwa ukame, lazima nisimame upande wake na ni lazima nimtetee malkia wa moyo wangu.
Komoni.
Dadu.
Kaka Dani.
Naam dada yangu kipenzi.
Mdogo wako kuna jambo linaniumiza sana kuhusiana na huu uvumi ambao unaendelea hapa kijijini. Ukiangalia ni kweli ni mwaka wa tatu sasa mvua inasumbua katika kijiji chetu. Sijui kama unapata nafasi ya kuzungumza na baba, na unaelewa fika mimi siwezi kuongea na baba, lakini wewe ndio mtu ambaye uko jirani sana na baba.
Uko sahihi dadangu, lakini tayari nimeshaongea na baba na wazee wa kijiji, tulizungumzia hilo na muda sio mrefu litakwenda kufanyiwa kazi.
Basi sawa, hiyo itakuwa ni taarifa njema sana hata kwa wanakijiji. Nafikiri watafurahi sana pindi watakapoipata hii taarifa. Ukiachana na hilo pia nina taarifa nyingine nzuri sana kwako. Unajua mdogo wako nimekuwa naenda kuolewa muda sio mrefu sasa.
Wow, swadata.
Ndio.
Nadhani hiyo ni taarifa bora sana. Yaani umenipa kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu pia. Nadhani sasa unakwenda kuniheshimisha.
Sawa kaka. Nilijua kwamba utafurahi sana.
Lakini unaweza kuniambia unaenda kuolewa na nani?
Unajua kaka una haraka sana. Subiri kwanza. Mambo hayataki haraka. Si unajua kwanza kijiji chenyewe hichi. Unataka wamjue mapema watu, taarifa zisambae kabla hata siku ya tukio lenyewe. Tulia kwanza, utajua tu. Nitakwambia.
Mimi nimekuelewa na nafahamu fika kabisa kila kitu kinachoendelea kwenye kijiji hiki. Tutakutana, tutaongea.
Basi sawa, mimi nikuache.
Sawa dadangu.
Komoni.
Dadu.
Luta, ina maana wewe ni msaliti. Unaenda kinyume na vile ambavyo tumekubaliana sisi. Vijana wote tuko pamoja, lakini wewe hauko pamoja na sisi.
Mwakinego, unajiamini sana man. Hichi kijiji walikuwepo wazee na wazee man. Matatizo haya sio mageni sana kwenye hichi kijiji. Napenda sana ufuatilie hadithi za kale. Ukilitambua hilo, wewe ubishi wako hauwezi kukuponza man. Na unakoelekea kinaweza kukulamba man.
Oh, ga Luta. Oh, ga. Kuna kitu ukijui Luta. Sio kwamba mimi nafanya haya yote ili nije kuwa hadithi kwenye hichi kijiji, niandikwe kwenye magome ya miti, kwenye majiwe makubwa. Hapana. Mimi Mwakinego napambana kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya kijiji changu.
Mwakinego, upo sahihi sana kutokana na akili yako inavyokupeleka man. Haujakosea. Wewe umepata jibu. Pambana Mwakinego tupate jawabu. Jibu lako linakutuma hivyo. Nisikilize nikwambie, unaweza ukatuwakilisha na ukasimama pale, na ushindi na ushujaa utakaoupata wewe tutafurahia kama vijana wa kijiji. Huenda tukakupa na kiti cha ufalme. La sivyo, Mwakinego, sio kila anayechuchumaa anajisaidia. Nashukuru sana man, siwezi.
Uga! Uga Luta! Mimi ndo Mwakinego, nitapambana kuhakikisha nafanikisha haya yote, mimi pamoja na vijana wenzangu. Unatuona tuna bagabondi eh? Hatubagabondi bure. Mimi ndo maji. Ukinikataa kuoga basi utaninywa tu.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila.
Yaani kunikalisha kote hapa, najua tu kwamba huko mlipo taiga wako akona kushikashika kiuno. Uongo?
Hapana.
Sio hapana. Naomba tusikilizane. Hapa nilipo leo hapa Mbogo, ama kuna mdudu anaitwa Kasongo, mwenye hasira kali, mwenye mbio kali. Wewe kumtuma taiga aje nifanyie fujo nyumbani kwangu. Mwenyewe nikaona nywele zangu nizigeuze kwenda hivi. Taiga wakuja mimi yani na mkuki wake ule anaanza kuzifumua nywele zangu hivi. Mara akachukua mkuki kanichoma hapa. Napotembea sina amani. Ananikimbiza na mikuki, ananiundia mimi watu wanichinje. Oya! Mimi unipendi.
Hapana Kobelo, usiseme hivyo. Unatambua fika kwamba nakupenda wewe tu. Mi Taiga sina mazoea naye, isitoshe Taiga ni mtu wake Abigaili.
Sasa sikiliza, maamuzi yangu hapa kama Kobelo. Endelea na Taiga wako, achana na mimi. Siwezi kuishi kijiji hiki nikiwa mpaka walinzi wa mtoto wa mfalme wananikimbiza waniue. Angalia hapa. Taiga kunichoma mimi hapa na mkuki.
Hapana Kobelo, usiseme hivyo. Unatambua fika kwamba nakupenda wewe tu. Mi Taiga sina mazoea naye, isitoshe Taiga ni mtu wake Abigaili.
Sikiliza, nilipo na maumivu makali sana. Sikia maamuzi yangu, kama unataka nikusamee, naomba niletee mbuzi nipunguze machungu yangu.
Sawa, nitakuletea.
Wa kike hakikisha ambaye anaelekea kunyonyesha, ama nikiweza kumpandisha na mwenzake anaweza kapanda vizuri kweli ka basi awe na mapembe na ndaza hapa. Tofauti na hapo, mimi Mage kikweli sikupendi.
Kobelo, Usilie basi. Unavyojua uko hauna furaha, mimi naumia sana. Mimi nitafanya kila kitu unachokitaka.
Nalia mimi, nateseka sana hapa Mage kwa ajili yako.
Komoni.
Badu. Dani mwanangu, vipi, ulizungumza na babako?
Kama baba ameamua kitu, hata nikizungumza naye lazima atafanya tu.
Mwanangu Dani, mimi kama mama yako mpaka nimekufuata wewe, ina maana babako anakusikiliza sana wewe.
Kama ni jambo ambalo halivunji mila na desturi za kijiji chetu, mama, acha lifanyike.
Dani, wewe haujui hili jambo litakuwa na madhara sana kwetu. Nakuomba unisaidie.
Mama, jambo kama mizimu imeamua litafanyika tu. Mama, kama unavyojua kisima kimekauka na wanakijiji wanaandamana, hivyo baba hayuko sawa. Kwa hiyo kile kitu ambacho baba anaona kipo sawa lazima kifanyike.
Laiti ungejua usingeongea hivyo. Jitahidi uongee na baba yako, kwa sababu anakusikiliza sana wewe.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Binti mfalme, nimepata taarifa umeshaanza kupenda na umependa. Wakati nilikwambia chanzo cha matatizo yote katika ardhi hii ni wewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unachokitafuta utakipata. Mimi ni Gangandere Amambo Gabala Gologolo Chiwelo, binti mfalme.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.